Uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote. Bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele.
Uamue kwa mwenyewe kama Director Ken nilisema ngoja sasa nifungue kitu changu mimi mwenyewe.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ndio kwa sababu bwana mimi ngoja nifungue kitu changu mwenyewe, ikiwa hivyo, yeah. Lakini kama ugomvi hakuna, tukuwa na ugomvi wowote atakufanya, lakini ni movement wa kimaisha kwamba mimi ngoja nifanye biashara yangu mimi mwenyewe sasa hivi, ikawa hivyo, yeah.
Kwa hiyo hakukuwa na kitu chochote personal ambacho kilikuwa kinatokea, hakukuwa na ugomvi, hujawahi kuwa na ugomvi wowote na Diamond?
Hapana, personal. Hapana. Mimi sipendi kuwa na ugomvi na mtu yoyote. Kwa hata Diamond ni brother yangu na ni bosi wangu, lakini siwezi kusema eti kwamba eti nimegombana naye, hapana.
Mm. Eh.
Hapana, haijatokea hiyo.
Na ulikuwa unachukuliaje sasa maneno ya watu, na haukuja public ukasema ni kweli au la, wakati kwa sababu hiyo ndo story na watu walikuwa wanaikandamizia kwamba ndo news kwamba umeporwa na umekasirika na sasa umeamua kujitenga.
Kabisa.
Ulikuwa unaichukuliaje hii taarifa na kwa nini hukuwahi kuijibu?
Sasa hapo kwenye taarifa, kikweli taarifa ni ngumu sana kuipokea kwa especially kwenye hizi career yetu. Sometimes mpaka mimi niamua tu bwana, hebu niachane na haya mambo ya kushoot video, ushaona, kwa sababu ya ukiingia mtandaoni unakutana na vitu hivi, ukiingia hivi pia unajua mimi mwenyewe na familia pia. Kwa unakuta pia vitu vinakuwa vingi, kwa nikasema niachane na haya mambo, lakini sikukata tamaa, ushaona, nikaamua tu niendelee mpaka leo nipo hapa.
Yeah.
Safi safi. Mimi naomba kujua ujio wa artificial intelligence kwenye upande wa video, unaona ni ndo mashavu tunapata templates zaidi, inatusaidia zaidi ama inazorotesha kidogo ubunifu, ama inatepetesha kwamba da sasa hivi AI unaweza kaambia nitengenezee chupa la Chino Wanaman au chupa sio la msanii gani, Chino akiwa anarukaruka anapiga nani ama piano labda juu ya traffic lights.
Mimi nadhani ni kitu kizuri sana na kinakuza tasnia, especially with technology. Leo hii mimi nikawa natafuta footage, haina haja tena ya kufanya, lakini naweza kusema nikawa natafuta footage nikiandika tu kitu inakuwa rahisi, au kutafuta graphics, bwana nataka hivi na hivi, au cover la nyimbo, inakuwa rahisi kwangu mimi, ina simplify hata kama sijui Kiingereza ile deep.
Of course, kama ambavyo umeweza kumsikia Director Kenny ambaye amewahi kufanya kazi na Diamond Platnumz na sasa hivi anafanya kazi na wasanii tofauti tofauti kwa hapa Bongo. Kwa hiyo ameelezea ni kwa namna gani ambavyo yeye na Diamond utofauti wao ulipoanzia, kwamba hawakuwahi kuwa na bifu, lakini ilikuwa tu katika mwendelezo ama katika mjumuiko ule wa kibiashara. Kwa alichokifanya Kenny ni aliamua kuanzisha lebo yake na kujitoa katika ile lebo ya Zume Extra. So here we go. This is Bongo Update. Baki na sisi ili kuendelea kupata stories zile ambazo zinakuwa zina make headlines kupitia mitandao tofauti tofauti ya kijamii. Special ni Instagram, Twitter na Facebook. Don't forget to subscribe kwa sababu utakuwa ni miongoni mwa Watanzania wa kwanza kabisa kupata zile infotainment kala ambazo zitakuwa zinakufikia katika muda wowote kabisa. Gusa alama subscribe, alafu gusa alama kengele ili unapata notification kutoka Bongo Updates. Here we go.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele.